Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Pili Mande amesema jeshi linamshikilia Kenneth Mkwela ambaye ni askari wa jeshi la polisi kwa kosa kumjeruhi Andrew Milanzi na kitu chenye ncha kali, huku sababu ikiwa ni wivu wa kimapenzi, na tukio lilitokea katika kijiji cha Magagula wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma kwenye nyumba ya kulala wageni baada ya askari huyo kumkuta Andrew Milanzi akiwa na mpenzi wake kwenye nyumba hiyo.
Tukio ambalo lilitokea tarehe 8 mwezi wa 12 majira ya saa 6 usiku huko kijiji cha Magagula wilaya ya Songea vijijini mkoa wa Ruvuma. Mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Andrea Milanzi mwenye umri wa miaka 33, yeye ni Mmanda, ni Mkristo, makazi yake ni Tunduru, mtaa wa Mkwanda. Alijeruhiwa kwa kuchoma na kitu chenye ncha kali sehemu za upande wa kushoto chini ya mbavu na askari ambaye anafahamika kwa jina namba G6924 PC Kenneth Mkwera baada ya kutokea ugomvi katika nyumba ya kulala wageni inayofahamika kwa jina la Migoa Guest House. Mhanga wa tukio hili anaendelea na matibabu katika hospitali yetu ya Homso hapa Ruvuma. Hali yake inaendelea vizuri. Kiini cha ugomvi huu ni wivu wa mapenzi baada ya mtuhumiwa kumkuta victim au mwenza wake akiwa anaongea na mpenzi wake. Jina tumelihifadhi hiyo ya huyo mwenza. Askari huyu amekamatwa na uchunguzi unaendelea na hatua za kinidhamu za kijeshi zinaendelea ikiwa ni pamoja na kushtakiwa kijeshi.
Aidha, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma amesema kutokana na doria na operesheni zinazoendelea kufanya na jeshi hilo katika barabara zote za mkoa huo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuyakamata magari 46,598 yakiwa na makosa mbalimbali na ilitoza faini ya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 397 na laki 9 na 40. Na katika kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, amesema jeshi hilo limejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanasherehekea sikukuu hizo bila kuwa na uvunjifu wote wa amani.
Kutokana na doria na operesheni zinazoendelea katika barabara zote za mkoa wa Ruvuma, kwa kipindi hicho tumefanikiwa kukamata magari 46,598 yakiwa na makosa mbalimbali na yalitozwa faini na jumla ya pesa bilioni 1,397,940 zimepatikana kutokana na operesheni hizo.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.